Kwanza kabisa jina langu naitwa Mauridi Saidi Mzee, lakini jina maarufu sana nchini Tanzania naitwa Kifagio. Ninachotaka kukwambia kwamba kupitia mchezo huu wa leo, kuna siku ambayo niliweza kuhojiwa na nyinyi wenyewe hapa, sawa, kuhusiana na mchezo wa Raja Casablanca. Nikaja nikatoa sare na Azam FC. Nilisema kitu kimoja, naondoka naenda kucheza na Vipers, namfunga nyumbani kwake goli moja. Ninarudi tena hapa, atakuja nitamfunga goli zangu mbili. Atakuja Horoya nitampiga goli zangu tatu. Nitakuwa nimeshafuzu katika hatua makundi kuingia katika hatua robo finali. Na leo narudia tena kusema kama ninavyoendelea kusema, nimeshinda leo goli moja ndani ya Mkapa, lakini mimi ninachozungumza namfuata tena Wydad Casablanca nyumbani kwake. Nyumbani kwake mimi naenda kuchukua pointi moja tu, tayari mimi nimeshamtoa, sina tatizo kuhusiana na kitu chochote. Ndio nchini Tanzania hakuna wa kusumbua, yoyote wa kusumbua hakuna. Dada, mimi naendelea kutaja namba, ndugu mwandishi habari. Hii ndio namba ninayoitaja, tupeni taarifa sehemu zote. Alafu nisipomfunga nyumbani kwake ama kutoa sare, kila mmoja Mtanzania apige simu ama atume message ya aina yoyote anayoitaka yeye kwangu, yoyote. 0718 52 57 54. Mimi ndo naitwa Kifagio hapa, niko Tanzania. Hakuna wa kusumbua, hakuna wa kusumbua. Tigo 18 52 57 54. Kama nilivyowaambia, namfunga Vipers nyumbani kwake nikamfunga. Amekuja hapa nikakwambia nampiga goli mbili nikamkunyuga. Nimetoka tena nimekwambia anakuja Horoya nikakwambia nisimpige goli moja kuanzia 3, 4, 5 na kuendelea. Amekuja nikapigiwa tena simu, kuna mtu mwingine anakuja anaitwa Wydad, nimemleta tena nyumbani kwangu, nimemkunyuga, anaenda nyumbani kwao, alafu nimemtandika vile vile. Uliza.
Mtani, leo umepata ushindi, lakini ushindi wako wa leo umecheza mpira.
Yes sir.
Inonga ameonyesha kitu kimoja ambacho kuna baadhi ya wachezaji wa Simba ambao sio international, ambao wenzetu wa Kongo washazoea kucheza international mashindano mengi. Wachezaji wa Simba baada ya kupata goli wakawa wanashangilia, Inonga akaambia acheni kushangilia. Alikuwa na maana gani na mpira umeisha?
Alikuwa na maana wakati mpira umeisha akawaambia msishangilie. Asishangilie kwa sababu huu mpira juu tumechukua pointi 3 kwa goli hili, kwa goli moja, lakini tunaondoka nyumbani kwetu tunakuwa na nyumbani kwao. Nyumbani kwao kutakuwa na jambo la aina yote linaweza likatokea. Tutashangilia hapa, tunaweza tukaenda nyumbani kwao tukatoka na machozi. Kwa hiyo furaha yetu tusimalize. Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Nyumbani kwake nachukua pointi 3 ama nachukua pointi 1 narudi nayo hapa, hakuna kitu kingine.
Sawa mtani. Nakupa kumbukumbu tu.
Nachukua pointi 3 ama nachukua pointi 1 narudi nayo hapa.
Nakupa kumbukumbu mtani.
Niambie.
Ibenge juzi aliongea akakwambiaje? Simba wajitahidi wampige Wydad goli 3. Alikuwa na maana gani wakati yeye katoka kucheza na Waarabu na wamemtoa?
Aliongea yeye kwa sababu ni binadamu kama binadamu. Simba haijui.
Hajui.
Haijui Simba. Madeni kama nani? Si kama Nabi. Si kama Nabi tu.
Kila la heri.
Kila laheri. Tunashukuru. Nashukuru. Ukiongea mpira usiongelee Ibenge. Ibenge na Simba wapi kwa wapi? Hii ni Simba. Hii ni Simba. Hii ni Simba. 0718 52 57 54.
Ngoja niongezee hapo kidogo.
Tuma taarifa ninachokuambia ndani ya mitandao sehemu zote.
Ngoja niongezee hapo kidogo.
Namfunga kule mimi narudi hapa. Mimi ndo naitwa Kifagio, hakuna mwingine hapa Tanzania.
Tunachosemea ni mpira. Hatusemei Yanga wala Simba.
Hakuna kusumbua.
Mpira leo uliochezwa ni mzuri. Lakini kuna muda kocha wetu alipotea baada ya kuona timu imeshuka. Timu iliposhuka ilitakiwa kocha afanye sabu ya mtu anayekimbiza ili kuwaamsha. Ndio maana Inonga alianza kupanda. Ukiona beki anapanda na maana katikati kumekufa, mashambulizi hayaendi. Sasa alipomuingiza Sako, sabu ya Sako ikaleta matunda kidogo.
Wewe sasa unajua mpira, mshika hela ukanywe soda.
Ikaleta matunda ambayo yale matunda kidogo kama angekuwa ni dakika ya 30 ndo kaingia, yangetuletea faida kubwa sana. Sasa mpira ni matokeo, ni kushinda, kufungwa au draw. Sasa kule tunakokwenda tunasema hivi, tunakokwenda kule kama kocha wetu hatakuwa makini kama leo, lolote linaweza likatokea. Lolote linaweza likatokea. Lakini sasa hizi tunaongea utaifa kwa sababu Simba amewakilisha Tanzania. Kesho wenzetu wanashabikia taifa letu tena wanaiwakilisha. Tunaombea mema, hatuombei mabaya, na tunaomba ushindi kwa sababu moja. Pale wananyanyua bendera ya Tanzania. Kwa hiyo tukiweka ushabiki badala ya kuwasapoti kama leo wenzetu wanavyozungumza, haiwezekani. Hii ni klabu bingwa. Klabu bingwa na shirikisho, sisi tunaweza kusema wenzetu wa Yanga. Tunaweza tukasema hivi kitu kimoja. Leo tumewini. Lakini tumewini si kwa matokeo tulikuwa tunayataka, na jibu la huyu. Ndio maana Inonga aliwaambia tuwasishangilie. Haikuwa matarajio ya Simba leo. Matarajio yetu ilikuwa ni ushindi mkubwa ili kwao twende tu hatuna pressure. Lakini ushindi wetu unatupa pressure kwa sababu kule tunaenda na tension kubwa. Sababu tunaocheza naye sio mtu wa kawaida, ana experience mpaka kuchukua ile kombe. Kwa hiyo tulipaswa tujipange kwa kisawasawa.
Kwa hapa kwa ushindi wa nyumbani. Kwa na matarajio makubwa kwamba kwa sasa hivi, kwa leo hii tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie, kocha wetu awe mwepesi wa kufanya sabu za haraka, tutapata ushindi.